Unasikia sasa bana, nimecheki Oga Obinna akisema ati kwanza big up mzee, akisema ati kitu ilifanya hakuenda event ya kina Bahati, ati kitu ya kwanza hakupata nguo za white eh. Na ati zile nguo zote zenye ako nazo za white like tushazicheki, like angepata ingine we. Okay, achana kwa kapati, hizo ni jokes. Alikuwa anasema ati kitu ilifanya akose kwenda ni kwa sababu hiyo siku ndio alikuwa ameenda kulink na BN na Harmonize pamoja na Savara. Hata si nilicheki Savara kwa show yake jana, big up. Sasa hiyo ndio kitu yenye ilifanya akose kwenda. Ati sasa hata by the time yenye wanamaliza kupatana akina BN na akina Savara already sasa akina Bahati walikuwa washamaliza na event yao, so sasa hata hakuna mahali penye angeenda. Then sasa usikii Jackie kanamuuliza aje, walikuwa na Jackie, hii mambo ya akina Bahati Bet rada, like unaweza work nayo ama hauwezi work nayo? Kitu ya kwanza Obinna anasema anaweza work nayo, but then anasema ati haezi work nayo labda saa hizi kwa sababu ati already ako na kampuni ingine. Unajua so Obinna anakuanga na Mozzart. Na mimi niko zile za we mzee rada, si we ni mtu uko kwa TV, like TV we si mzee, si we uko kwa TV na TV kama for example tutumie Citizen, si wata advertise Ketepa, walete ile majani chai ingine iko na hii, walete hii, walete ile ile sijui Coffee Gold, kama ni kahawa walete hizi kadhaa. So like si mbona naona ni kama wanataka kujifunga like na brand moja he. Okay, lakini acha kwa advice, achana hiyo part. Then unasikia kuna hii part yenye sasa pia Jackie alikuwa anamuuliza ati kama akina Obinna, kama akina Bahati walitumia wasee ku clout chase like hiyo event yao. Unacheki sasa, of course hiyo event tuniongelelea saizi juu ni event massive, like hata ile shikanisha hiyo hakuna bana, nikikwambia huko hivyo kitu ilikuwa inaendelea huko hivyo ni udaku tu, ni zile za he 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 he, angalia sasa kitu kama hiyo. Sasa Obinna anaulizwa ati kama wali clout chase like na ma celebrity, na sasa Obinna ako zile za hiyo event si kila creator akienda ati anasema watu walienda huko hivyo ni wasi wanapenda attention, juu ako zile za like mtu ameenda amevaa poa nini, amevaa yenye iko kwa theme, then akarudi hapo hivyo akapiga Salasya uppercut, akasema wengine hata hawajavaa manguo ziko kwa theme ndio wakuje waongelelewe. Like mtu akikaa hivi angalie nini anaenda kupatia hiyo side ya kina Bahati, well good, like haina noma. Then unasikia sasa turudi hapo hivyo kwa hiyo kampuni hiyo Bahati Bet. Obinna alikuwa anaongea akisema ati vile hizo betting companies huanga zinalipanga tax daily, so yeye akiangalia inaweza like yeye anasema like itakuwa, alisema exact words, they are in for a show, like need lazima wajipange. Then alikuwa zile za hiyo mradi if alieka if itaingiana ama bazenga mazee watakuwa mabillionaires bana juu bana unajuanga vile hizi ma betting companies bana zikuanga na maganji. Sijui kama unachekingi vile MP wetu hapa hivi Kasarani wanga ana roll, unacheki wanga mbaya. Unasikia sasa bana, nimecheki Oga Obinna akisema ati kwanza big up mzee, akisema ati kitu ilifanya hakuenda event ya kina Bahati, ati kitu ya kwanza hakupata nguo za white eh. Na ati zile nguo zote zenye ako nazo za white like tushazicheki, like angepata ingine we. Okay, achana kwa kapati, hizo ni jokes. Alikuwa anasema ati kitu ilifanya akose kwenda ni kwa sababu hiyo siku ndio alikuwa ameenda kulink na BN na